Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV. Jambo limeanza kama unavyoona, wana Takrima Madrasa pamoja na Safina kutoka Zanzibar, lakini pia Takrima kutoka Dar es Salaam. Kama unavyoona mazingira tayari yameshaanza katika kuelekea mazimisho ama niseme kuelekea katika jambo kubwa kabisa ambalo la kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya kesho hapa hapa Mpendae. Wakati huu kuna makaribisho kati ya Takrima Madrasa na Safina. Ngapi ngapi tutakuja kujua baada ya jambo, baada ya kutokea. Lakini niseme kikubwa, subscribe, like, comment na kushare Swiratwa Online TV. Sisi bado tunakuletea update zote, tunakuletea matukio yote yanayotoka hapa hapa Swiratwa Online TV. Sisi tunasema tunamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. صدق الله العظيم.
Baada ya Qur'ani, baada ya kisomo hiki cha Qur'ani, basi tunaenda sambamba katika masuala mazima ya dufu inshallah. Ungana nasi, langu jina Ramadhani Saidi, nyuma ya kamera ni Director Haji ambaye anatupendezesha biidhnillah. Twende sambamba. Na jambo limeshaanza na sasa hivi anakwenda kuswaliwa kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi Naona wana Takrima, wana Safina wamekaa katika hali ya mustawa wa aina yake.
Alaihi wasallama.
Hii ni faraja ya aina gani?
Hii bwana ni faraja aina yake, niseme ni kwa sababu tumealika vyuo vyenye kujitambua ama chuo chenye kujitambua, kwa sababu Safina Tunajaha ni watu wenye kujitambua na wenye kujielewa. Hata unavyowaona wamependeza kwa kweli, mashallah, wamependeza sana. Sifa yao tuwape shekhe.
Labda leo ngapi ngapi zimeandaliwa kutoka kwenu Siratu Mustafa?
Hapa bwana, kuandaa kwetu, kwa sababu wageni wetu, kwa vile hakuna kuagana kidufu, zitapigwa tatu tatu shekhe, inshallah.
Tatu tatu.
Tatu tatu.
Tutaangalia nani ambaye atayaaga mashindano.
Wallahi tutaangalia, lakini sasa hivi siwezi, sitaki unichokoze kwa sababu hili jambo ni sawa sawa na Simba na Yanga tu.
Sasa
Ukinichokoze itakuwa mtihani shekhe.
Kwa hiyo hapa kuna utani wa jadi.
Kuna utani wa jadi. Wana kama ulivyosikia walishakutana mara kama 4 hivi.
Na hajajulikana nani. Sasa huyu unanichokoza, usinichokoze bwana.
Lakini utani huu wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam, utani ni wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wala hakuna mabishano, mashindano, alimradi kuleta neema tu, kuleta jambo la kheri katika utukufu basi yani.
Labda yule ambaye aliyekuwa nyumbani wakati huu unamwambia nini kupitia Swiratwa Online TV?
Mimi nimwambie tu leo ndo tumeanza katika viwanja vyetu vitukufu vya Swiratwa inayopatikana Zanzibar. Kwa hiyo tujalie kesho, tukijaliwa, lipo jambo litatokea kushinda hili. Waje wasikilize mauzui kesho. Waje wasikilize raha kesho, maana wanaume wakazi wapo uwanjani kesho.
Wanaume Nikushukuru.
wakazi wapo uwanjani. Inshallah.
Naam, huyo ni kiongozi wa Swiratwa Mustakima ambaye amezungumza yake, lakini amesema kwamba siku ya kesho kuna big surprise ambayo itatoka kutoka Swiratwa Mustakima.